Msanii mpya ambaye ametambulishwa kwenye lebo ya WCB Wasafi ambaye ni Dvoice anazidi kuachia mikwaju mbalimbali kupitia albamu yake ya The Swahili Kid ambayo aliweza kuiachia punde tu baada ya kutambulishwa katika lebo hiyo kama msanii mpya wa WCB Wasafi. Sasa baada ya kuweza kuachia video ya kwanza kabisa ambayo ni wimbo ambao amemshirikisha msanii Zuchu unaitwa Bam Bam, aliweza kuendelea kuachia mawe mengine baada ya kuachia video ya Lolo, lakini vile vile akaweza kuachia video ya Mtamu, hii ni Singeli, na akaweza kuachia video ya Mpeni Taarifa ambayo amefanya na Mbosso, na hivi punde tu ameweza kuachia wimbo wa Rudiane video yake ambayo amefanya na Lavalava. Sasa Dvoice bwana, tuseme kwamba yuko kwenye series ya kuweza kuachia video mpya kufuatia albamu yake ya The Swahili Kid ambayo ameweza kuitoa na imezidi kufanya vizuri sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya mijamii ya kijamii na mingine ya kuuzia muziki. Na msanii huyu bwana, katika kitu ambacho kifahamu ni kwamba toka aweze kutambulisha WCB Wasafi, wimbo ambao umepata watazamaji wengi ni wimbo ambao amemshirikisha msanii Zuchu ambao unaitwa Bam Bam, huku hivi sasa ukiwa na zaidi ya watazamaji milioni 6 kupitia kwenye mtandao wa YouTube na akaunti ya Dvoice mwenyewe. Sasa Dvoice bwana ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kuonyesha kwamba msanii wa Singeli anaweza kuswitch kwenda kwenye aina nyingine ya muziki, kwa sababu katika albamu yake ya The Swahili Kid imebeba maudhui mbalimbali ambayo yameonyesha mashabiki kwamba ni kwa jinsi gani Dvoice anaweza kuwa na kipaji kikubwa sana cha kuweza kufanya muziki. Na licha ya yote, Dvoice bwana ameweza kuthibitishia umma kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao wana kipaji kikubwa sana cha kuweza kuandika, kwani moja ya sifa yake kubwa zaidi ni kuweza kuchora, yaani kuandika nyimbo. Na Diamond Platnumz amenukuliwa akisema kwamba yeye hawezi kumsaini msanii WCB Wasafi akiwa katika level za kawaida. Hivyo basi ili msanii aweze kusainiwa WCB Wasafi, basi ni lazima aweze kuwa na kipaji kikubwa sana cha kuweza kuandika, lakini vile vile kuweza kutumia ala za muziki, lakini vile vile hata kuweza kuimba pamoja na kushirikisha wasanii wengine, lakini licha ya yeye mwenyewe anatakiwa aweze kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuimba. Dvoice Jini ni habari ya mjini hivi sasa sehemu zote, huku watu wakimpokea vizuri na kukubali uwezo wake. Hivyo basi waendelee kukifuatilia kipaji hiki kutoka pande za Dar es Salaam hapa nchini Tanzania. Sasa ZTV tumekuwa tukikupa taarifa zetu mbalimbali juu ya nyimbo mbalimbali ambazo Dvoice Jini ameweza kuziachia, na kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi mtazamaji uendelee kusalia nasi kila siku hapa hapa kwa kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.